Hata kama waliachana na Rosie, ana miss Rosie kwa sababu yeye akipenda Rosie, Rosie hakuwa na makalio, hakuwa na matako kubwa. Lakini sasa hivi ukiangalia Rosie saa hii, Rosie saa hii ana metameta, na ingekuwa ni vizuri kama huyo bwana angepewa chance amharvest. Unajua amharvest. Saa hii Rosie ni kama matunda ama ni kama mmea yenye imepandwa mahali kuna mbolea. Guys, huyu Rose before akuwe Rosa ama Rosalina, alipendananga na huyu mwanaume akiwa mdogo sana, na alikuwa amekonda, alikuwa mifupa, alikuwa mifupa kabisa, alikuwa mifupa, mifupa ile ya ukweli. Lakini huyu mwanaume alimpenda, hata kama hakuwa na mahali pa kushika, alimpenda tu hivyo.
My friend, wacheni niwaambie, Rosie amepata mpaka wazungu. Oh my God. Amepata mpaka wazungu wa Australia. Amepata mpaka wazungu wa London. Kai. Wanasema watalea watoto. Ai. Yaani nakwambia Rosie anapiganiwa, watu wanauliza tu watapata namba aje. Yaani Rosie ametrend dunia mzima. Rosie ametetemesha dunia mzima. Ni ukweli. Rosie hajatrend Kenya peke yake ama East Africa ama ati Africa. No, that girl is trading worldwide.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV. Aha. So guys, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao na mengi sana imenifanya nilie. Jackson, je, unajua kwamba mambo imelipuka? Do you know there are some things which are happening?
Yes, I know. So many things are happening. I know. Yes.
Yaani Jackson, mimi kama mwanamke, unajua wanawake tumeumbwa wa huruma. Although kwa comment section nikienda TikTok, Facebook, Twitter naona watu yani ni kama hawana hiyo huruma yenye niko nayo. So Jackson, huyu bwana ya nani, bwana ya Rosie amelia cha ukweli.
Yeah.
Na akaingia tena TikTok live, akaongea na watu, watu wanamtusi tu. Sijui Jackson kama unaweza sema aje Jackson. Ai.
Mimi kusema ukweli, yani nimeona huyo bwana yake venye ameongea. Nimeona vile ameongea, kusema ukweli yenyewe huyu mwanaume anaumia, unaona anaumia kwa sababu hata kama waliachana na Rosie, ana miss Rosie kwa sababu yeye akipenda Rosie, Rosie hakuwa na makalio, hakuwa na matako kubwa. Lakini sasa hivi ukiangalia Rosie saa hii, Rosie saa hii ana metameta, na ingekuwa ni vizuri kama huyo bwana angepewa chance amharvest. Unajua amharvest. Saa hii Rosie ni kama matunda ama ni kama mmea yenye imepandwa mahali kuna mbolea. Guys, huyu Rose before akuwe Rosa ama Rosalina, alipendananga na huyu mwanaume akiwa mdogo sana, na alikuwa amekonda, alikuwa mifupa, alikuwa mifupa kabisa, alikuwa mifupa, mifupa ile ya ukweli. Lakini huyu mwanaume alimpenda, hata kama hakuwa na mahali pa kushika, alimpenda tu hivyo. Na wakati alitumia mayai zake, you know guys, huyu mwanaume ni kama, okay, for those people wenye wanajua Rosie ako na watoto watatu. Rosie amezalishwa watoto na wanaume wawili. Huyu mwanaume mwenye unasikia akilialia hapa, yeye ndio baba ya watoto hao wawili wa mwisho. Lakini bwana wa kwanza ni tofauti. So Rosie mayai zake kwa mwili zimetumika na wanaume wawili. Unanipata? Sasa huyu mwanaume mwenye wa mwisho huyu ndio analia. Anasema yeye alipenda Rosie na hakuwahi mtesa vile watu wanadhani ama vile watu wanafikiria. Na pia Rosie kama anaweza hata fikiria vizuri life venye ilikuwa before, ataona kabisa kabisa huyu mwanaume shida yake ilikuwa ni pesa.
Juu alikuwa anaenda hata kwa mjengo, kazi inakosekana. Alijaribu vyovyote kupata pesa, lakini hali ilikuwa ngumu. Ndio maana walikama wawili wakiwa kwa kitanda wawili, wakasikizana ya kwamba Rosie aende atafute na yeye aende abaki Kenya akitafuta. Na Rosie akapanda ndege na akaenda. Though hakuwa anataka aende, lakini sababu ya ukichwa ngumu alisikiza wale mabroka wa kupeleka wasichana kwa maagents tao. Hao ndio watu waliona ni wazuri wa muadvise. So alikuwa amemea pembe na akawafuata na akaenda. Alipoenda alimzimianga simu. Baada ya kumzimia simu, na juu bwana yake alikuwa na shida ya kutafuta kazi, alikuwa na shida, kibarua haikuwa inapatikana. Alikaa na watoto wakamshinda. So akaamua kupeleka kwa kina Rosie. Asijue ya kwamba anakosea. So watoto wamekaa huko, Rosie amekuwa akiwasupport akiwa huko, na yeye pia amekuwa akipata kibarua, amekuwa akienda pia anaona watoto na anawatembelea. Hajai muacha kulingana na vile watu wanasema. So analia, anaomba Rosie amrudie. Rosie saa hii amepata privileges mingi, anaenda Masai Mara bila yeye. Huyu mwanaume sasa hivi mahali yako saa hii anasikia tu kukunywa sumu. So anaomba Wakenya mumsaidie warudiane na bibi yake. Wakati anaenda Masai Mara angependa akuwe pamoja na bibi yake. Unaona? Okay, akatai na si ati anasikilia watoto wake vibaya wakati wanapelekwa Masai Mara. Juu at the end of the day ni watoto wake wanapelekwa raha. Unaona? Juu hakuna wakati mwingine watoto wake wajai kula maisha hivyo, wajaiona wanyama. So anafurahia sana wakati watoto wake wanaenjoy. Lakini anaomba Wakenya, please wasolve mambo yake na bibi yake before aende Canada. Juu akienda Canada anaona ni kama atampoteza. Na yeye hakuanga na intention ya kuachana na bibi yake. So Ivano, wewe kama mwanamke unaonaje? Unaona warudiane ama unaona aendelee kumkataa?
Aki ako, according to me, I'm in a dilemma, totally in a dilemma. Kwa sababu unasikia huyu mwanaume amesema watoto wote sio wake. Alafu na yeye Rosie, yani unajua huwezi jua ni nini iko akilini kwa Rosie. Rosie saa hii pia yeye amechanganyikiwa kwa sababu najua mahali hao wanaume wote wako wanamuanda, eh? Yani ajui aende wapi, asiende wapi, eh? Alafu yani vile tu Jackson amesema saa hii Rosie anarushwa mawe na kila mtu. Wewe sijui kama nyinyi mlikuwa mnaenda shule alafu maybe mnapitia kwa mwembe mwenye uko na maembe, unarusha mawe, maembe inamwagika, unakimbia, unaangalia ile imeiva, unakimbia, na ni kwa wenyewe. Sasa kila mtu anataka Rosie. My friend, wacheni niwaambie, Rosie amepata mpaka wazungu. Oh my God. Amepata mpaka wazungu wa Australia. Amepata mpaka wazungu wa London. Kai. Wanasema watalea watoto. Ai. Yaani nakwambia Rosie anapiganiwa, watu wanauliza tu watapata namba aje. Yaani Rosie ametrend dunia mzima. Rosie ametetemesha dunia mzima. Ni ukweli. Rosie hajatrend Kenya peke yake ama East Africa ama ati Africa. No, that girl is trading worldwide. And by the way, congratulations to Waarabu wake. Kama sio ndio maana unasikianga guys, kuna watu wengine wanaweza kuwa wametumwa kwako wakuje wabadilishe maisha yako, wakuje yani wafungue milango yote yenye shetani ashafunga. Hallelujah. So wacheni niwaambie guys, sasa wale Waarabu, Mungu alikuwa anaona vile Rosie aliteseka akiwa kwa ndoa, akiwa mdogo, akiwa hapo.
Amen.
Hata alikuwa na dream za kujengea mamake nyumba, hajawahi jengea mamake mpaka saa hii. Alikuwa na dreams za, hata hakukuwa na dreams za kukuwa na watoto watatu, lakini juu ya shida akaenda akajiingiza kwa ndoa, akapata watoto. Lakini kumbukeni kwamba kuna kamsemo kanasemanga watoto wakiletwa wanaletangwa kila mtu na sahani yake. Ai, sasa Mwarabu, yani Mungu akacheza kiyeye, akasema atatumia. Na by the way tusisahau na agent wa Rosie. In fact yeye ndio anafaa kuwa ana trade saa hii, kwa sababu kama sio huyo agent pia Rosie ange trade, Rosie angepatana na Waarabu. Kwa hivyo hapa kuna watu wenye tunafaa tucheze na wao kiproper. By the way, Rosie kama ni mtu mzuri angeenda ape shout out hiyo agency yake, eh? Aende hata na pia kama hiyo agency ni poa ingetafuta Rosie pia yeye aende afanye shout out huko. Anafaa kuwa brand ambassador saa hii kwa hiyo agency. Sijui kwa nini watu wengine wako na wivu, watu wengine wako na wivu. Oh my God. Sasa watu waache kutuambia ati tuache kuongelelea mambo ya Rosie. Hii nayo tutaipeleka na mutaratara kwa sababu we are Gulf Online Media na we are proud of what Rosie has made us to be. Rosie amefanya mpaka Wakenya wengine wakaongezewa mshahara. Rosie amefanya mpaka Wakenya wengine wakaonekana wanajua kulea watoto vizuri chini ya maji. Rosie amefanya mpaka Waarabu wengine wakaanza kurespect makadama. Saa hii as we speak, Waganda wanatuonea wivu kwa sababu Rosie ametufanya tukakuwa star. Yaani nataka kuambia tuombee Rosie kwa sababu this is the high time. Mchawi anajaribu kumvamia. This is the high time.
This is the high time.
This is the high time we should pray for Rosie. Wachawi wamemvamia, wanataka kuzima nyota yake. So guys, ni hivyo tu. Sasa ni kaende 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 kaende. Mimi what I can say, Rosie is wise enough to choose what she wants. Anataka kurudiana na huyo boy, arudiane. Anataka kuenda Canada, aende Canada. Anataka kwenda Uarabuni, aende Uarabuni. Anataka kuanzisha biashara Kenya, aanzishe biashara Kenya. Mimi siwezi kuja hapa nikamwambia rudiana na huyu boyfriend wako mumetoana mbali. Hapana, I don't know behind the curtains. Yeah.
Yeah, and then another thing I want to talk on behalf of Kadamas, all the Kenyan maids who are working in Gulf countries, I want to speak on their behalf. Like majority of the ladies working outside the Gulf or outside the country, wengi wao wamezalishwa watoto. Hakuna mwanamke huku nje mwenye hana watoto. Wengi like 90, 95% ya wasichana wenye wako Gulf wamezalishwa watoto. Unaona? Na wengi ukiangalia kwa comment section baada ya kusikiza voice ya bwana ya Rosie akilia, wengine wako na mixed reactions, wanasema ya kwamba watu wenye wamejifunika blanketi moja, please msiingilie hao watu, wanaweza rudiana na mbaki hapo katikati mkishangaa. So please, huyo bwana vile analia, kuna ile part yenye aliendanga akakilikingi na Rosie ndio amzalisha wale watoto. Kumbuka hao watoto sio ati Rosie alikuwa anawekewangwa njoti kwa kikombe anapewa na kunywa. Hapana, walikuwa wanatoa nguo zote wanalala, alafu wakishalala wanaingiana, alafu wanamwagiana hizo vitu. Na kuna mahali huyo bwana alikuwa na guzanga, alikuwa na guaranga hivi mpaka Rosie anasikia haizi mwacha. The only thing yenye ilifanyanga Rosie akaachana na huyu bwana yake ilikuwa ni shida, na aliendanga nje sababu ya kufanya nini? Ya kutafuta pesa. Unaona? Na ndio a change mind aamue sasa huyu mwanaume hata mrudia ama hata kuwa anamuongelesha, ni kwa sababu Rosie baada ya kukula shawarma, biriani, kubus na hizo makondo mnakulanga huko, akamea matako, ndio akaanza kujiona kwa kioo akiwa ni mrembo sana, na sasa akapanda ngazi. So akiangalia picha za bwana yake anaona huyu naye hapana, this is not my class. Na hapo ndio mahali wanawake wengi wenye mko Gulf mnafanyanga mistake. Kwa sababu ya nini?
Mimi nimeona wasichana wengi sana wakikuja Kenya wanachukuliwa kwa airport kama wakina Maureen wananyonyana hata kwa airport, unaenda unaona wanaenda wanaume wanaenda na wanaenda wanaanza maisha na wanaume. Hakuna haja uende mwanaume mwingine atumie mayai zako. Kumbuka already mayai za Rosie zimetumika tatu na zimetumika na wanaume tofauti tofauti. Guys, saa hii tena akisema aende tena kwa mwanaume mwingine tena itakuwa shida. Ivano, wewe unajua vizuri sana na mimi pia najua vizuri sana. Nani Rosie alitoka Gulf na nyege za miaka 2. Sasa hivi Rose atadanganyika na mwanaume mwingine aende amtoe hiyo dry spell. What if atapata mimba na huyo mtu labda hakuwa anamtaka? Saa hii kumbuka, mwanaume yoyote saa hii wanaweza mdanganya, tunataka tunakupenda kwa sababu ya fame. What if hii fame yake itaenda iishe? What if akienda huko ng'ambo, huyu mwanaume after kumtoa dry spell ataanza tena kulala na wanaume wengine ama wanawake wengine? What if kutakuwa aje? So mimi kama Rosie ningemwambia tafadhali, dry spell haijaiua mtu, usilale na mwanaume yoyote kwa hii season yenye uko saa hii. Na ujue saa hii pia bwana yako hata akikuomba msamaha aseme ati oh, ni sawa mimi hata sina shida na wewe, nataka tu tukuje tuongee, usikubali. Anaweza kudunga na kisu, anaweza kukudunga na kisu, kwa sababu inamuuma sana wakati umerembeka na haezi ingizako kitu yake ndani afeel venye alikuwa na feelingi wakati ulikuwa umekonda. Unaona? Na saa hiyo ni baba ya watoto wako. So juu ya hiyo anaweza kukufanyia kitu mbaya. To avoid this, wewe enda usome hiyo masomo yenye unaenda, enda usome. Lakini mkianza kusema oh, ati mnataka oh, ati oh, unamuacha oh, sijui nini, na bado unataka mkwe mabeshte, wewe sijui ni baba ya watoto wako. Yes, ni baba ya watoto wako, lakini huwezi jua ni nini anakupangia. Juu wenyewe kusema ukweli, sasa hivi wenyewe kusema ukweli, mtoto wa watu umeiva, umeiva, hauna hata manyamanyama, na kila mtu sasa hivi anakutaka, na huyo mwanaume hawezi achilia mwanaume mwingine akuenjoy akiwa uhai. So please, nakuomba wasichana wote wenye mko Gulf, na waomba please, msikasirike, msikasirike. Saa hii Rosie Agency yenye anafaa kufikiria saa hii ni kudungwa shindano, asizae tena. Saa hii aende asome na asiseme ya kwamba ati ako safe saa hii. Anaweza pata mimba ama ugonjwa. Juu huyu bwana yake tena huwezi jua hiyo muda yenye alikuwa anakaa, huwezi jua alikuwa analala na nani. Na mmeona Kisumu saa hii Afrika mzima result ya ukimwi imetoka na imeonyesha Wajaluo ndio wanaongoza kwa ugonjwa.
A message to all Kenyans. So guys, have you seen World AIDS Day statistics? For Kenya to be specific. So Kenya has been ranked number 7 globally in terms of HIV burden. And in Kenya to be specific, the leading counties with HIV are Nairobi, Kisumu, Siaya, Homa Bay and Migori counties. What does that tell you? Wajaluo kuna vile hamuendi vizuri.
Na kaunti wametaja kaunti kadhaa. Imagine Kenya mzima kaunti ngapi zimepatikana kwa Wajaluo? Kaunti ngapi? Kaunti nyingi sana. Sijui kuna Siaya, kuna wapi, kuna ni mob Kisumu, kuna wapi, wameongoza Kenya mzima. So saa hii lazima mchunge sana mambo ya kulala na wanaume, tafadhali muache please, nawaomba. Ni kubaya, ni tamu. Hey, saa hii ni tamu kwanza hivi yenye ako na fame saa hii mtu mwenye atamshika. Hey, nakwambia ni tamu sana. Hata anaweza hata sahau anaweza hata amua kuolewa na asiende hiyo Amerika. Juu saa hii ako na ofa ya kufanya kazi Kenya na ako na ofa pia ya kwenda kusomea kazi nje. Saa hii huyu msichana anaweza amua, unaweza amka tu asubuhi aseme ameamua kufungua biashara na ameamua kuolewa.